Siwezi lipa.
Naam, tukitafakari hayo, kwingineko mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameihimiza serikali kuendeleza mfuko wa maeneo ya maeneo bunge NG-CDF, akisema umechangia pakubwa kupunguza pengo la ukosefu wa usawa kupitia elimu, miundombinu na vilevile usalama. Twalib alizungumza wakati wa uzinduzi wa shule mpya ya msingi ya Kibarani iliyojengwa kwa thamani ya shilingi milioni 20 kupitia kwa hazina hiyo ya NG-CDF ambayo tayari imesajili wanafunzi 390 ikiwa ni ya kwanza ya umma katika mtaa huo. Mbunge huyo ameahidi pia kujenga uwanja wa michezo wenye viwango vya FIFA kwa gharama ya shilingi milioni 25 katika shule ya msingi ya Amani na kuhakikishia wakazi wa Kibarani kuwa nyumba zao hazitavunjwa, huku serikali ikipanga kununua na kuwagawia ardhi inayomilikiwa na matajiri.
Nimeshinda tuzo hili, lakini tuzo hili sio langu. Tuzo hili ni la wananchi wangu wa Jomvu. Kwa ajili, if it were not for them, I could not have been seen by those people. Credible pollster hawa waliweza kufanya opinion poll, na ni watu wa Nairobi, sio watu wa hapa, na ikapatikana kuonekana kuwa performance yangu katika service delivery imeweza kutambulika.
Naweza congratulate wa mheshimiwa hapa, ametusaidia upande wa maji, amewezesha, ameenda Mombasa Cement, maji ilikuwa imeisha, akawa ameenda Mombasa Cement, tunachota maji bure.
Na waumini wa dini ya Kiislamu wamenufaika